Wakati mwingine yanamwaga maji chini. Ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu duniani. Leo nilikuwa naangalia gramu moja ya dhahabu ni 255,000. Leo nilikuwa naangalia gramu moja ya dhahabu ni 255,000. 255,000. Hii ni nchi ambayo dunia nzima ni nchi pekee inayotoa Tanzanite. Haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Leo dunia imeanza kutengeneza magari, wanaondoka kwenye magari yanayotumia nishati ya petroli na diesel, kwenye magari yanayotumia nishati ya petroli na diesel. Tengeneza. Kuna madini yanaitwa rare metal, rare metal ya kutengeneza hizo betri za ndege na injini za ndege, yanapatikana moja kinatumika katika uvumbuzi mkubwa wa dunia hii ambao umewahi kufanywa na binadamu na ukabadilisha kabisa maisha ya binadamu. Namba moja ilikuwa ni uvumbuzi wa printing, kuandika, ndio ulileta elimu na kila kitu. Namba mbili ilikuwa ni kuvumbua madawa ya antibiotics. Namba tatu ilikuwa, namba nne ni engine combustion, engine za magari, engine yoyote inayoendesha bodaboda, kila kitu, uvumbuzi mkubwa engine. Namba tano ni umeme. Chuma Tanzania tuna chuma ambacho na Mungu alivyofundi amekiweka chuma pale Ludewa, akaweka na makaa ya mawe pale pale ya kuyeyusha kile chuma, alafu mchanga wa kusafisha chuma akauweka hapa Iringa. Tuko katikati ya utajiri, watu wetu ni maskini. Mlango wetu wa bahari una kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, ndio urefu wa bahari yetu, na tuna nautical mile 200 kuingia ndani ya bahari. Tuna gesi asilia futi za ujazo trilioni 54.9. Tuna watu, tuna ardhi, lakini watu wetu ni maskini. Vijana wetu hawana kazi za kufanya, wanafanya betting. Nchi yetu inahujumiwa. Viongozi tulionao ni viongozi wanaofikiria kijinga na kutenda kijinga, wanaharibu nchi. Leo yoyote inayoweza kuendelea, hakuna nchi yoyote inayoweza kuendelea na kuendeleza watu wake na kutoa ajira kwa watu wake. Anza kutengeneza viwanda ZZK Mbeya, viwanda vya kutengeneza machines za kilimo, kwa sababu ili eneo lenu lote kuanzia Mbeya, basket of the nation. Akatengeneza viwanda vya pamba vya kuchakata pamba kule kwetu, kuna ginneries kila sehemu. Akatengeneza viwanda vya magari vya kutengeneza spare za magari, basic industries. Miaka ya 70 nchi hii tulikuwa tunazalisha tairi. Mimi nimekuwa babangu Land Rover inatumia tairi za General Tyres kutoka Arusha. Hivyo ndivyo nchi inavyoandaliwa kwenye ku take off. Leo miaka 60 baadaye, nchi hii unaenda kwenye mgahawa hapa Iringa unakuta tomato sauce ya American Garden ketchup. Unatengenezaje ajira kwa watu wako?
Kama tomato sauce peke yake unaagiza kutoka Marekani. Yaani unachukua hela ya mtu Iringa hapa unaisafirisha kwenda kununua tomato sauce ikatengeneza ajira Marekani. Huwezi kutengeneza kiwanda cha kutengeneza tomato sauce hapo Kiroro ambapo wanalima nyanya, kiajiri vijana wako. Wale vijana wakulipe serikalini pay as you earn. Ukipata ile pay as you earn, serikali itapata pesa nyingi, itaajiri walimu wanaosambaa mtaani. Mwalimu akiajiriwa akiletwa Iringa, atanunua kitanda hapa kwa mtu anayetengeneza vitanda hapa Iringa. Huyu atapata pesa, atanunua ubao kwa mtu anayetengeneza mbao, anayeranda mbao. Yule mwenye mbao ataagiza bodaboda mletee mbao zaidi, fedha itazunguka. Unachukua unapeleka nje. Basic industry. Toothpick tunaagiza China. Tairi za bodaboda, mtu mwenye bodaboda kijiji chochote tunaagiza kutoka China. Iko hivi, Kenya ni nchi ya tatu kwa uwekezaji mkubwa hapa Tanzania. Watu wetu wa usalama wa taifa wanahangaika kutengeneza propaganda za kuua Chadema, hawafikirii kuhusu uchumi wa watu wetu. Kenya kuna benki inaitwa Exim ya Kenya, kuna benki inaitwa KCB ya Kenya. Sisi hatuwekezi hata kulima nyanya pale Kenya. Wanakuja kuchukua pesa zetu zinaenda kuajiri watu wao. Vijana wetu wa Iringa, wa Tarime, wa Mbeya, hamwezi kuchimba dhahabu kwenye nchi hii. Wanachohitaji ni mitaji, ni kuwa na benki rafiki. Iko hivi, ukienda pale Kenya, Kenya tu hapa jirani, na mkiwa 10, mkiwa na wazo la kibiashara, kwa mfano hapa Iringa si yupo Asasi anauza maziwa. Ukisoma takwimu za serikali nchi hii, mwaka jana tumeagiza maziwa kutoka nje ya nchi ya bilioni 31. Na mimi nilikuwa nazungumza na Asasi, ananiambia yeye anahitaji lita 50,000 kwa siku za kuchakata, hawezi kupata maziwa. Anafuata maziwa mpaka kule Kituro. Kenya, ukiwa vijana mkiwa 10, mkiwa na mawazo mazuri ya biashara, mnaandika write up kwamba sisi tunataka kutengeneza, tunataka kufuga ng'ombe na maziwa tutauza Brookside. Brookside ni kampuni ya maziwa. Ukienda kwenye mashelf huku kwenye maduka utakuta maziwa ya Brookside. Hatuna mtaji. Tunahitaji eneo, tunahitaji ng'ombe labda 50, tunahitaji dipu ya kuwasafishia na tunahitaji capital ya kuendesha mpaka tutakapovuna. Unapeleka benki. Mnaenda mnachukua vitambulisho vyenu watu 10 kama vile vitambulisho vya taifa. Mnapeleka benki na lile andishi lenu. Benki inaenda inawanunulia ardhi, inawanunulia ng'ombe, inawapa mtaji wa kuendeshea. Mkishaanza kuuza maziwa, benki inakata pesa kurudisha ule mkopo iliyopatia. Ng'ombe, ukiwa na ng'ombe mmoja yule wa maziwa unaweza kukamua lita 25. Ukiwa na ng'ombe wawili unakamua lita 50. Hebu jiulize hivi, tungekuwa na serikali yenye akili, watu wetu wana ardhi, ukawapa eka mbili mbili na ukawapa ng'ombe wawili na ukaambia Asasi nunua haya maziwa na ukapiga marufuku maziwa kutoka nje, ni watu wangekuwa wanauza ni 1.5. Hebu jiulize, hiyo familia ingekuwa na maisha mazuri kiasi gani? Tunaagiza maziwa kutoka nje ya nchi. Tumeagiza mchele kutoka Pakistani wa bilioni 250. Watu wa Mbarali wanaolima mchele, watu wa Kyela wanaolima mchele, wanachohitaji ni trekta, wanachohitaji uchukue maji kutoka Ziwa Nyasa uwaletee mashambani, uwape harvester, Uwape trekta, uwape mbegu, uwape mbolea. Mchele, mpunga unapandwa kwa siku 90. Hawa watu ukiwaletea maji, baada ya siku 90 watavuna, watamwaga maji kwenye majaruba, watapanda, hawatasubiri msimu wa mvua, watavuna kwa mwaka, watavuna mara tatu. Tunachukua fedha hizo tunazipeleka nje kuagiza mchele. Tumeagiza ngano ya bilioni 504 kutoka Ukraine, kutoka mpaka Saudi Arabia jangwani. Wanaochukua udongo kutoka Zimbabwe wanaenda kulima ngano kwenye udongo wa kusafirisha na ndege. Watu wa hapo Makete wanachohitaji ni trekta, wanachohitaji ni soko la uhakika. Serikali yenu imeagiza chuma cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Nikiwa bungeni mwaka 2016, nikiwa nasoma budget ya Wizara Kivuli ya Nishati na Madini, nilikuwa waziri kivuli wa nishati. Rais Magufuli kupitia ile hotuba, ingieni YouTube. Nikamwambia Rais Magufuli, kabla haujaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, kabla haujaanza kujenga SGR, jenga kwanza chuma chetu pale, jenga kiwanda cha chuma pale Ludewa. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri watu 60,000 direct employment. Hapo hujazungumza yale makampuni ambayo yatapewa tenda mle kununua, kuleta labda makaratasi, kuleta chakula, kuleta watu 60,000. Ungempa kontrakta wa Kichina kutujengea reli au wale wa Arab contractor waliopewa kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, unawaambia sikilizeni, tunawapa tenda ya kutujengea bwawa, lakini chuma chote utanunua Tanzania. Kwa hiyo unawapa pesa kwa mkono huu, unaichukua kwa mkono huu. Sio kama mnaelewa Iringa. Uchumi uko hivi. Uchumi unajengwa pale ambapo wewe unapozalisha unaweza kushikilia hiyo hela kwa muda mrefu ikizunguka mikononi mwako. Hapo ndio utakuwa na uwezo wa kujenga uchumi. Labda nitumie mfano rahisi hivi. Kwa nini maji kwenye mto huwa hayajai? Umewahi kujiuliza hilo jambo? Kwa sababu huwa yanatembea. Tulia bana, kama wananchi wananyeshewa na mimi nitanyeshewa, mimi sio tope. Kwa nini maji kwenye mto huwa hayajai? Kwa sababu yale maji yanatembea tu muda mrefu. Hiyo ni principle rahisi kabisa ya uchumi. Kama wewe ni nchi ya hovyo ambayo huwezi kuzalisha tairi ya bodaboda au spoku au njiti ya kutolea nyama kwenye meno, utatengenezaje?
Mkono watu wanaoharibu nchi, wanawafanya maskini, alafu wanawaletea gesi. Mitungi ya gesi. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema hivi, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Ndiyo Tanzania. Katikati ya mali nyingi wajinga ni maskini. Tunahitaji kubadilisha hali hii. Hali hii haikubaliki watu Mafinga. Hatuwezi kuendelea kuishi namna hii. Inawezekanaje? Tunazungumza kuhusu maji, nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi duniani. Inawezekanaje? Ziwa lenye upana kuliko yote Afrika na la pili duniani ni Ziwa Victoria, liko Tanzania. Maji yanatoka Ziwa Victoria yanaenda Misri, kila mtu ana maji. Watu wa Mafinga hawana maji miaka 63 baada ya uhuru. Tunaagiza ya miti kwa hali mbaya. Na ukiona TV Samsung ni Korea, friji ukiona AC ni Korea, ukiona gari ya Hyundai ni Korea, ukiona sisi tumekwenda kuomba msaada Korea, ambao mwaka 55 wamekuja mpaka mwaka 61, sisi tumepata uhuru, tunawazidi uchumi Korea. Leo tunaenda kuomba msaada Korea. In abundance of water a fool is thirsty. Tunaomba msaada, hatuwezi kutengeneza hata drip za kuwekea watu wetu kwenye madawa. Normal saline, yani kuchukua lile kopo ujaze maji ya normal saline utengeneze, huwezi kutengeneza, unaagiza kutoka nje. Bomba la kuchomea watu sindano, syringe, hatutengenezi. Toothpick tunaagiza China. Utatengenezaje uchumi? Ni nyimbo baada ya nyimbo, tuchagueni, mara hii tutafanya. Mnawapa miaka 5, ikiisha hakuna kitu. Wanakuja tena miaka kwenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile ukitegemea matokeo tofauti. Tulikuwa na huyu mbunge wenu, si hivi anaitwa nani? Tulikuwa naye bungeni. Wakati sisi tunapambana, tunazungumza kuhusu nchi yetu, hao wakina Chumi wanatuzomea bungeni. Na nilikuwa nawachukia sana kwa sababu najiuliza, hivi watu wa Mafinga wanawezaje kuleta mtu mjinga huyu? Tunazungumza kuhusu wananchi, yeye anatuzomea. Mbunge Ni mwakilishi wa mlipa kodi, is a taxpayer representative. Mbunge sio mwakilishi wa serikali. Na kwenye nchi nyingine mbunge hawezi kuwa waziri. Ni nchi ya kijinga tu kama hii, mbunge anapewa kuwa waziri. Ukiwa waziri unakuwa upande wa serikali, watu wako nani atawasemea? Ndio maana Kenya mawaziri hawatokani na wabunge, unatoka nje kwenye public ili wabunge wakuhoji, sina maji, sina barabara, tunakushika shati. Ndio kazi ya mbunge. Kama mnaajiri mbunge anaenda kuwa waziri, achaneni naye, pelekeni msemaji. Ndio bunge linavyohitaji. Hebu fikiria, sisi tungekuwa bungeni, bandari hizi zingeondoka? Yaani mimi nilikuwa napiga kiungo, Lema beki, Mbowe mshambuliaji, Mnyika yuko pale. Hebu fikiria huo moto ambao ungewaka mle bungeni. Leo wanauza kila kitu. Leri ya Tazara amekabidhiwa Mchina kwa miaka 27. Uwanja wa ndege wa Kia aliojenga Mwalimu Nyerere amekabidhiwa Muamani kuuendesha. Mnaelewa maana yake? Kila mgeni anayetoka nje ya nchi, mtalii, anakuja Kituro, anaenda wapi, akitua pale Kia analipa 55 kwa kutumia uwanja wetu. Akiwa anaondoka analipa dola 55. Dola 55 ni shilingi 150,000. Akilipa dola 110 amelipa shilingi 300,000. Ule uwanja kwa mwaka unaingiza watalii milioni 1.5. Ukizijumlisha karibia bilioni 450. Sisi hatuwezi kuuendesha. Yaani kukaa pale tu mgeni aje tuchukue hela, hatuwezi, tumempa Muomani. Alafu huko hapa Iringa unanifanyia kidole hivi. Mimi na wewe nani mjinga? Unanyonywa, unafanywa maskini, huna hata pa kulala. Blanketi yenyewe kununua wakati wa baridi ni shida. Nchi nyingine sehemu za baridi kama hizi, watoto wenu wangekuwa wamewekewa miundombinu wakienda madarasani, hita ziko kwenye madarasa zinawapasha. Watoto wanapata magonjwa kiasi gani hapa? Serikali ya hovyo inayoiba lazima tuiondoe. Ndio maana tumekuja kuomba mtuunge mkono, tupate uchaguzi huru na haki. Hatuendi tena kwenye uchaguzi wa namna ile ambao watu wetu wanauawa. Tunataka uchaguzi ipigwe dakika 90 kwenye uwanja unaolingana. CCM hapa, Chadema hapa, alafu tuingie uwanjani. Hatutaki kupendelewa. Hatutaki nini? Tuje na mpango wa kuambia wananchi, mkituchagua tutatengeneza ajira hivi, tutafukuza hao Wachina wanaokuja kumiliki mali zetu, alafu wao waje waseme sisi tutaendelea kuwapa Wachina na Waarabu, tuone nani atachaguliwa. Si wamejigeuza kuwa vibaraka wa Wachina na Waarabu? Nchi imegeuka kuwa ya wageni. Elimu yetu ni ya aina gani? Elimu ya hovyo kabisa. Wanawapa. Ndio maana mimi nashangaa eti afisa elimu anapewa gari na serikali, analipwa mshahara na serikali, anaishi kwenye nyumba ya serikali, asimamie ubora wa elimu. Alafu yeye hizo shule anazosimamia hawezi kusomesha mtoto wake hapo. Wanasoma wa kwenu ambao mnaimba CCM juu juu zaidi. Huko juu kuna nini? Chini hapa ndio kuna matatizo hapo. Huko juu wanatafuta nini huko? Yaani afisa elimu mtoto haamini shule hiyo. Hata Biblia inasema hata waovu wanajua kuwapa watoto wao au wanaowapenda vilivyo vyema. Na Biblia inasema nani ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe, na akimuomba samaki atampa nini? Nyoka. Sasa inakuwaje leo waziri wenu wa afya akiugua hawezi kutibiwa kwenye hospitali zenu? Inakuambia nini wewe? Inakuambia nini? Hakuna ubora. Alafu unasema wewe ni CCM damu. Umerogwa wewe. Ndio maana neno la Mungu kwenye Wagalatia linasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Lazima tubadilike. Nimekwenda Ifwagi, Nimekutana na kijana aliyemaliza political science, ana miaka 30. Hana kazi, anakunywa pombe. Nimetaka kulia. Baba yake alimpeleka shuleni akiwa na matumaini kwamba huyu atarudi kuja kuokoa maisha yetu. Leo amerudi, yuko nyumbani kwa baba yake. Hakuna matumaini. Nchi ya asali na maziwa. Vijana wetu wanafanya betting katikati ya utajiri. Wachina wanachukua mali zetu wanaondoka nazo. Ukienda Chunya imejaa Wachina, ukienda Mbogo imejaa Wachina. Unaenda nchi kama Norway, wamefanya uvuvi mwaka jana kwenye bahari, wameuza mazao ya uvuvi ya dola za Kimarekani bilioni 9.4, zaidi ya trilioni 30 za Kitanzania. Bahari yetu ina urefu kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa uvuvi peke yake wa bahari kuu, Watanzania mngekaa nyumbani mmeweka miguu juu mnakula neema tu. Leo sisi ndio tunatembea na bakuli tunasema saidia baba, saidia baba katikati ya utajiri. Tunahitaji mabadiliko. Na wenye nguvu ya kufanya hayo mabadiliko ni wananchi. Na sisi tumesema, mimi na Tundu Lissu tumejitolea kuwa mstari wa mbele kuongoza wananchi. Tunahitaji sapoti yenu. Cha kwanza, hatutakubali kwenda kwenye uchaguzi na hautafanyika bila mabadiliko. Baada ya hapo, mabadiliko yakifanyika, tutaenda kwenye uchaguzi. Na tukienda kwenye uchaguzi, tutashinda nchi hii, tutabadilisha maisha yenu. Tutajenga uchumi ambao utabadilisha maisha ya vijana. Hakuna kijana atakayekuwa kwenye betting. Mtakuwa kwenye viwanda mnafanya kazi, mtakuwa kwenye mashamba, na sio mashamba mtakao kwenda kulima kilimo cha msa kile cha jembe la mkono. Mtakuwa kwenye mashamba mnaendesha trekta, mko maofisini mnavuna kwa combine harvester. Tutabadilisha maisha yenu. Tunaomba mtuamini, tunaomba mtuunge mkono, tunaomba mfanye kazi ya kukijenga chama hiki. Hiki ni chama chenu, kiwekeni kwenye mioyo yenu, kijengeni. Siku Chadema ikifa, haki ya Mungu mtapigwa mnada. Lindeni chama hiki, kichangieni chama hiki, kiendesheni chama hiki, jitoleeni muwe viongozi, nendeni kila kijiji mkajenge chama hiki. Sisi tuko mbele na tunahitaji sapoti ya Watanzania. Ninawashukuru sana watu wa Mafinga, ninawapenda. Mungu.